Thank you for coming SNS Skywalker.
Yeah.
Nashukuru sana SNS, mmekuwa always mnasupport. First of all, mimi nimefurahi zaidi kwa sababu mmekuwa mkisupport not Alikiba, mmesupport Maggie Bushiri, Martin Classic always.
Yeah. Ndio. Ndio.
That's how mimi nime appreciate Skywalker.
Ndio.
Natoka naye mbali sana, is my young brother.
Yeah.
Me, I'm a big bro.
Yeah.
Yes sir.
Tunashukuru sana Blaza, umekuwa ni moja kati ya maajenti wakubwa sana hapa Marekani wanaofanya kazi ya kuleta wasanii wa Tanzania ili waje perform hapa Marekani. Lakini pia najua changamoto ni nyingi sana na kuna baadhi ya wasanii tunasikia kwamba unatumia gharama nyingi kuwaleta, lakini mwisho wa siku unakuta mwitikio unakuwa ni wadogo, mwitikio unakuwa ni mdogo. Najua unakuwa na changamoto nyingi sana. Lakini hivi tungependa kufahamu ni level gani ya msanii wa Tanzania anatakiwa afikie ili awe na uwezo akifika hapa Marekani awe na uwezo wa kujaza. Tumeangalia mfano jana Zuchu alikuwa na show yake ya Houston, Texas ambayo watu walikuwa sio wengi sana mpaka mwenyewe pia akasema hilo. So unadhania kwamba ni level ya kufikia international kufanya maonyesho inatakiwa mtu gani? Au kuna wale ambao kama kina Marioo, kina Jay Melody wana hit nyingi ambazo zimefanya pale vizuri Tanzania. Je, vigezo gani nyie mnaangalia ili kuona kwamba huyu msanii anastahili kufika hapa au level yake aliyofikia anastahili kufika hapa na tukimleta anapata mwitikio mkubwa kama hivi show ya Alikiba?
Well, mimi niwaamini kitu kimoja, siku zote the formula is the same. Msanii anayekuja Marekani lazima ame crossover, hawezi kuwa Tanzania tu, lazima a crossover. Sasa hivi kinachomleta Alikiba sasa hivi, kwa sababu Alikiba is trending up DRC, Burundi, Rwanda, South Sudan, Kenya na Tanzania is obvious, unaona eh? Kwa hiyo lazima awe msanii ambaye ana cross ile area yote, umeelewa?
Yeah. Ndio.
Bila hiyo hatuwezi kufanya show huku, kwa sababu sisi tuko bado wachache, wenzetu wa West Africa wako wengi, umeelewa?
Ndio.
We can dispute that, wako wengi huku Ulaya, sisi tuko wachache. Ukitegemea Watanzania peke yako lazima ufeli.
Ndio.
Umeelewa? Kwa hiyo kilichotokea jana, nyie mnalalamika Houston, sisi wengine ambao tuko kwenye hii field tunaelewa tatizo niko wapi.
Yeah.
Tatizo ni kwamba tuko wachache.
Ndio.
Hawa watu hawa wako makazini, wengine walokole, wengine sasa hivi sio mambo yao, mambo ya muziki, lazima muelewe, umeelewa?
Ndio. Watu wako busy na maisha.
Lakini wako busy na maisha, tatizo ni kupata off kazini. Alafu another thing ni kwamba lazima muelewe, biashara ni matangazo.
Ndio.
Kuna watu wamebobea kwenye matangazo.
Ndio.
Kuna mtu anaita mapromo, sio mimi. Kuna mtu anaita mapromo, ni kampuni ambayo kazi yake ni moja tu, kuhakikisha kwamba talent zote zinafanikiwa.
Ni kampuni ambayo unafanya kazi wewe?
Mimi na msanii alikuwa anaitwa Maggie Bushiri, Martin Classic, tulifanya show Rockford, Illinois. Mnakumbuka? Mliokuwepo, mliona wenyewe. Ukumbi umejaa. Kwa nini?
Ndio. Matangazo.
Biashara na matangazo.
Yeah.
Kuna kampuni inaitwa Coca-Cola. Coca-Cola ina zaidi ya miaka 100 inatangaza kila siku. Ndo kazi yetu sisi mapromo.
Yeah. Sisi nashukuru sana Blaza, lengo letu kubwa ilikuwa ni hilo. Na swali la mwisho, nilisikia kuna baadhi ya wasanii mnawaletaga lakini unakuta wanawatia hasara, mna spend pesa nyingi lakini pesa hairudi. Hiyo ishawahi kutokea hiyo?
Hiyo mara nyingi kila siku inatokea. Kazi yangu mimi kama mimi sitaki kujiita promoter. Ukiangalia bio yangu najiita social architect. Kazi yangu mimi ni kuandaa vitu vya kuprovide opportunity kwa watu wetu.
Ndio.
Mimi I will never feel proud. Mimi naweza nikaenda kesho kwa sababu mimi na hela, naweza nikamchukua Burna Boy, nikamchukua Wizkid, nikamchukua anybody. Lakini kwa nini spend hela kwa watu ambao wameshafanikiwa? I need to spend my money kwa watu wetu. Kwa hiyo mimi hasara no hasara, I have to make sure wasanii wetu wanafanikiwa.
Ndio.
Ndugu yangu, lazima hiyo ndo kazi yangu moja.
Yeah.
Nilianza 2005 Mr Nice.
Ndio.
Huyu Alikiba, hii ni tour ya nne.
Ndio. Ndio.
Ya nne ya Alikiba.
Ndio.
Ya nne. Sio tour ya kwanza, ya nne.
Yeah, tunashukuru sana. Alikuwa ni Blaza Ligate kutoka Mo Promo ambaye ndo agent mkubwa ambaye analeta wasanii hapa Marekani. Kama ushaonaga wasanii wengi wakubwa wanakuja hapa Marekani na wanajaza watu wengi sana, ujue Mo Promo amehusika. Na kama ukiona katika tamasha hilo tamasha hilo halina watu wengi, basi ujue Blaza Ligate hajahusika. Huyo ndo bingwa wa hii kazi ambaye amebobea. Nashukuru sana. Hii ni SNS.
Yeah, na naomba niongeze kitu kimoja. Tabia yangu mimi, yani kiungwana, siku zote ni nyuma ya pazia. Mnaweza msinijue, lakini ndio kazi yangu. Wanaojua wanajua. Ligate one time, mapromo.
Shukrani sana. Hii ni SNS na Vipaji TV na pia tuko na Mo Public TV na Alobo Vibe. Yeah, hii ni United States of America, Iowa, Des Moines. Mimi ni Junior Talent _TZ.
Okay, now for one more thing.
Yeah.
AlikibaUSATour.com. All shows are pulled up. Next weekend we're doing Denver, Atlanta, Dallas.
Yeah.
Then the following week we do Minneapolis.
Yeah.
Big show, Minneapolis, Granada Theater.
Yeah.
Big show.
Theater.
Pay attention, Minneapolis.
Hatari sana. Yeah.
And then tunamaliza DC.
Yeah.
DC, major announcement next weekend. We are at comma, comma, Google, comma.
Okay, thank you so much. Okay, yeah.